Karibu Busanji TV, Mungu kwanza, kwanza, kwanza. Karibu Busanji TV, Mungu kwanza.
Iwe ni nguvu za giza, iwe ni nguvu za mapepo, iwe ni nguvu za majini zinazokufanya urudi nyuma unapotaka kumtumikia Yesu, unapotaka Yesu akutumie. Pengine kuna nguvu za ushawishi zinakuvagaa na kukurudisha nyuma. Toka, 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 toka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Karibu Busanji TV, Mungu kwanza, kwanza, kwanza.
Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Tuna amani watu wa Mungu. Asante sana, barikiwe. Niwakaribishe kwa ajili ya ibada ya leo, ibada nzuri ambayo Mungu ametupatia, lakini pia ni ibada ambayo imekwisha ratibiwa. Kwa hiyo vitu vyote ambavyo vinatendeka katika ibada vimekwisha ratibiwa. Haleluya. Niombe sasa, fungua kitabu chako, na kama kuna mtu unaandika ujumbe wa leo baada kutoka kitabu cha Waamuzi, Waamuzi ile sura ya 7 kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 8, lakini pia hata hiyo sura nzima ukipata muda wako unaweza ukafungua. Welcome my friend from Kenya. Here Kijiweni, we are here. My name is Japhet Busanji. Yes, I'm evangelist. Today, I think to look from the Judge book about the Judge, chapter 7, verse 1 until 8, okay? Thank you, welcome. Hallelujah. Mwanzo, Mwamuzi ile sura ya 7 kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 8, lakini pia sura yote tu hiyo, au tuseme ni kitabu hicho ambacho siku ya leo ninatamani tujifunze hapo kitu kimoja. Kama unaandika, andika askari 300. Haleluya. Andika hivyo askari 300. Unaweza ukaandika hapo somo letu askari 300. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya, haleluya. Askari 300 ndio ujumbe wangu, na kila ambacho natamani tutembee nacho, tamani kubaki miongoni mwa askari 300. Mwambie jirani yako hivyo. Tamani kubaki miongoni mwa askari mia ngapi? Maskari wangapi? Askari wangapi? Yes. I wish to be among 300 soldiers. Okay? Yes, today is my message. Remain. I wish to remain or to be among 300 soldiers. Okay? Tamani kubaki miongoni mwa askari 300. Ni kitabu cha Waamuzi, kitabu ambacho kinakuwa na mzunguko fulani. Israeli wanatenda dhambi, Mungu anawaacha, wanaangukia miongoni mwa maadui. Lakini pia inafika sehemu Israeli wanamkumbuka Mungu, wanamlilia. Wanapomlilia Mungu anawasikiliza. Anapowasikiliza anainua tena waamuzi kwa ajili ya kuwatetea, kwa ajili ya kuwaongoza. Mungu tena anawaweka huru. Inafika sehemu tena taifa hili linaanguka. Kwa hiyo kitabu kinazunguka hivyo, kinazunguka hivyo. Maana yake kitabu hiki kina mzunguko wa maisha ya mwanadamu ambaye ameumbwa na Mungu na anaishi katika dunia hii. Maisha ya mwanadamu, no perfect day anyway. Maisha ya mwanadamu hakuna aliye sahihi siku zote. Haleluya. Hakuna aliye sahihi siku zote. Maisha ya mwanadamu yako kwenye roteti. Unaweza ukasema kwamba mimi ni mtakatifu sana kuliko hawa wengine. Ni kweli, wizi unaweza ukauacha. Very simple, ni Tusome kuanzia mstari wa 4. Nani aliyefika haraka haraka tusomee? Tamani kubaki miongoni mwa askari 300. Tunapoendelea kusafiri na huu mwaka ambao leo ni mwezi wa 3 tangu mwaka umebaki, Mungu anatamani uwe miongoni mwa hao askari 300.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Inasemaje?
Neno la Mungu linasema, Bwana akamwambia Gideoni, hata sasa watu hawa ni wengi mno,
Hata sasa watu hawa ni wengi mno.
walete chini majini, nami nitawajaribu huko kwa ajili yako.
Ndio.
Kisha itakuwa ya kwamba yule atakaye kuambia, nitakaye kuambia huyu atakwenda pamoja nawe, ndiye atakaye kwenda pamoja nawe, na mtu yule nitakaye kuambia huyu hatakwenda pamoja nawe, basi mtu huyo hatakwenda. Mstari wa 5. Basi akawaleta watu chini majini.
Yes.
Bwana akamwambia Gideoni, kila mtu atakayeramba maji kwa ulimi wake kama vile arambavyo mbwa, huyo atakwenda, utamweka kando.
Yes.
Kadhalika kila mtu apigaye magoti kunywa.
Ndio.
Na hesabu yao waliokunywa kwa kuyarambaramba wakipeleka mkono kinywani ilikuwa watu 300.
Ndio.
Bali watu wengine wote walipiga magoti kunywa maji. Mstari wa 7, Bwana akamwambia Gideoni, kwa watu hawa 300 walioramba maji nitawaokoa, nami nitawatia Wamidiani katika mikono yako.
Ndio. Ndio.
Lakini watu hao wote wengine na waende zao, kila mtu mahali pake.
Watu hawa 300 wa Midiani nitawatia mkononi. Mkononi. Bwana Yesu asifiwe. Ni habari ambazo ilikuwa ni vita kati ya taifa la Israeli na mataifa yale ambayo yalikuwa yanainuka kuwapiga. Israeli ndilo taifa Mungu alikuwa analiongoza, na ilikuwa inafika sehemu kama nilivyosema, wanamkosea Mungu. Wanapomkosea Mungu, Mungu anaachilia mataifa kwa ajili ya kuwaadhibu. Kati ya mataifa wakiwemo na Wamidiani, wakiwemo na Wafilisti, wakiwemo na Waamaleki, wakiwemo na Washuru na mataifa mbalimbali yaliyokuwa yanainuka kulitandika taifa hili la Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Inafika sehemu Debora na Baraka wanamaliza kazi yao ya kuliongoza taifa la Israeli. Sasa taifa linatenda dhambi, linaangukia mikononi mwa taifa ya Wamidiani. Muda wa miaka 7 wanateswa, wanalima mazao yao, Wamidiani wanakuja wanachukua mali zao. Wakati mwingine watu wana ng'ombe, mifugo na nini na mali. Lile taifa linapokuja linanyang'anya kila mtu. Umejenga pengine kajumba kako, una fedha zako, wanakunyang'anya. Umenunua mifugo yako na nini, wanachukua. Taifa likaishi katika nyakati mbaya, taifa likaishi katika wakati wa mateka, taifa likaishi katika wakati wa mateso, taifa liko kwenye kipindi kigumu. Maaskari wanaogopa maadui, viongozi wanaogopa maadui. Siku moja iliyokusudiwa na Bwana, na ndipo Bwana alipoona hawa watu wataendelea kuteseka mpaka lini, akatamani kumtafuta mtu mmoja. Anamtafuta mtu mmoja, Gideoni, kijana aliyetoka katika ukoo wa watu masikini, wa watu makunyangu. Kuna maskini na nani? Kuna maskini na makunyangu. Kuna hali hiyo inatofautiana. Wengi wetu humu ni maskini ila sio makunyangu. Bwana Yesu asifiwe. Gideoni ametoka kwenye familia ya watu masikini. Mungu anasema hapana, wakati huu ni wakati wa taifa langu, lazima hakika lipate ushindi. Anaanza kutafuta nani atamtumia kwa ajili ya taifa la Mungu. Anaanza kutafuta nani atasimama kwa ajili ya ukoo wenu. Anaanza kutafuta nani ambaye ataenda kwa ujasiri kwa ajili ya kanisa.
Haleluya. Askari 300. Askari ambao wanaambatana na Gideoni. Mungu akajichagulia wale maaskari walikuwa jumla 32,000 ambao Mungu alitaka wakapigane na taifa la Wamidiani. Maaskari 32,000, ndani yao kuna maaskari ndio wamebeba silaha, bunduki wanazo, lakini mioyoni mwao panafanya hivi. Ndani ya mioyo yao wanaona hii sisi vita hatuiwezi. Japo wana nini? Usitishwe, unaweza kuwa na Biblia kubwa tena 40,000, lakini je, moyoni kweli una ujasiri? Haleluya. Haleluya. Ni kweli pendo, unaweza ukawa tenzi unayo, nyimbo ya sifa unayo, Biblia unayo kubwa, na tena unaimba na kwaya. Je, Mungu anapokupima kwenye ile level ya vita, umo miongoni mwa askari 300. Haleluya. Jaribio la kwanza Mungu akalitoa, anamwambia Gideoni, waambie ambao wana hofu ndani ya mioyo yao warudi nyumbani. Kitu cha ajabu kilichotokea, lile tangazo la kwanza, askari 22,000 bobo cha misoka yabo tokete ulikoelewo wabachuma tu ambao bene wana miaka 30 mu uchungaji tohomesa tutotoja askari 20,000 na ngapi? Na mbili. Wakarudi wapi? Oh, tangazo la ngapi? La kwanza. Haleluya. Mungu akasema bado, yani mimi sihitaji watu wengi ili kazi yangu iende. Sihitaji kanisa zima eti kila mmoja mpaka atoe mchango ili mchungaji ale. Mtu mmoja anaweza akasimama tu kila mwaka anatoa huduma kwa mchungaji. Mchungaji anakula. Mungu hahitaji watu wengi kwa ajili ya kupiga lipo nyumba ya mchungaji. Anahitaji watu wachache. Hahitaji yani kanisa zima mpaka wote tutoe. Hahitaji. Kwa sababu siku moja mtasimama mkasema, yani tusingekuwa sisi kanisa, hey, hata hiyo, hata hiyo, hata hiyo. Mungu anahitaji ajitwalie utukufu kwa mtu huyu. Je, umo miongoni mwa askari 300 au umo miongoni mwa askari 22? Tangazo la pili liliposemwa, Gideon, bado mimi hawa watu ni wengi mno. Askari wa Midian walikuwa zaidi ya 100,000 kama na 30 hivi. Hebu jiulize, unaweza kumuuliza Mungu, sisi kwanza tuko 32,000, bado kwenye 100,000 si hawatoshi. Lakini limetangazwa tu tangazo la kwanza. Wangapi wako tayari kukabiliana na Pasaka inayokuja kutoa michango yao? Unashangaa kanisa zima wanajitokeza hawa. Oh, unajua msaji hali ngumu. Mungu hahitaji kanisa zima litoe mchango Pasaka ifanyike. Anahitaji askari mia ngapi? Mungu akamwambia Gideoni, ukianzia ule mstari wa 4, na watu hawa ni wengi. No. Unaweza kumuuliza Mungu, umechanganyikiwa wako au? Ingekuwa ni Gideon. Hivi Mungu umesahau? Unajua tunaenda kupigana na askari 100,000 na zaidi. Halafu tuko watu walipotoka 22,000 wakabaki 10,000. 10,000 wamebaki. Bado Mungu anamwambia Gideon, hawa watu ni wengi. Unasema nataka nikupe ishara. Wale watakao kunywa maji kwa kuyalamba waweke pembeni. Watakao kunywa maji wamepiga magoti, silaha zao ziko begani, wanatumia mikono. Maana yake hao muda wote adui anaweza akaja akapigwa. Hawezi kwenda vitani. Kwenye watu 10,000 waliokunywa maji kwa ishara ya Mungu aliyokuwa anaitaka ni watu mia ngapi? 9,700 wapi? Hivi ungekuwa wewe kweli ndo Gideon, ungekubali kwenda na askari 300 Yohana? Mchungaji, hauhitaji kanisa zima lije liombe. Unahitaji watu 300. Unahitaji hata watu watatu tu. Hata kama kanisa ni la watu 500, sio kanisa lote tuje tuombe. Anayekuja kuomba kwa ajili ya kanisa ni yule ambaye ndani yake Mungu amekwisha muandaa, amemwekea mzigo kwa ajili ya kanisa.
200 wanaohudhuria maombi ni watu watano, tena wale wale kila wiki. Ndio maana hata unasikia katibu hapo atakayehubiri Jumatano pendo sheria, na wiki inayokuja atakaye akibadilishwa labda atakayeongoza ibada ijayo Matayo Elikana. Unajiuliza hivi, ukitaka kunibishia anza kurekodi kwenye Biblia, kwenye notebook mwaka huu mzima aliyehubiri Jumatano ya mwezi huu. Unapenda kumaliza mwaka ni wale wale. Wengine wako wapi? Ni miongoni mwa askari 2020 na ngapi? 22. Mungu hahitaji hao. Watu 10,000 Mungu akachuja wakabaki watu mia ngapi? Watu 300. Haleluya. Siri gani iliyokuwemo kwenye watu 300? Siri iliyokuwemo ndani ya askari 300, ujasiri. Haleluya. Ujasiri ambao wao walikuwa watazami ukubwa wa vita, walikuwa wanamtazama mwenye kuwawezesha kwenye nini? Kwenye vita. Bwana Yesu asifiwe. Watu ni waoga, wana hofu kwa sababu yanapotokea mambo wao hawamtazami mwenye kuyamaliza, wanatazama ukubwa wa nini? Ukubwa wa jambo. Watu 300 waliweza kufanya mambo mawili makubwa ambayo natamani uyashike siku ya leo. Na wewe utakapotamani kubaki miongoni mwa askari 300, kuna mambo hayo unaweza ukayafanya. Jambo la kwanza, andika ambayo yaliweza kufanywa na askari 300. Jambo la kwanza, walisababisha Mungu kujitwalia utukufu. Haleluya. Askari 300, askari 300 walimsababishia Mungu kujitwalia utukufu. Pendo wangu, Mungu hahitaji watu wengi ili kusudi aweze kujitwalia utukufu. Anamtafuta mtu mmoja tu ambaye ndani yake atakapokuwa na ujasiri wa kumtumikia Mungu, haangalii hali ya hewa, haangalii upepo ukoje, anachokiangalia ni kile Mungu alichokipanda ndani yake. Anachokiangalia, anamjua kama aliweza Mungu kukutetea, kukuokoa, kukutoa kwenye ukoo wenu wa kipagani akakuleta humu, na jambo gani ambalo linaweza likashindikana? Haleluya. Watu 300 walifanya jambo kubwa la kusababisha Mungu ajitwalie utukufu katika vita iliyokuwepo kati ya Wamidiani na Waisraeli. Bwana Yesu asifiwe. Na leo Mungu anatafuta watu wachache ambao hakika Mungu wanaposimama yeye anajitwalia utukufu. Hahitaji kanisa zima lifanye kazi yake, na ndipo Mungu ajitwalie utukufu. Anahitaji watu wachache. Unaniuliza unajuaje? Hebu nenda ukasome Danieli inasemaje? Kimbia Danieli. Danieli 3:3 kuanzia mstari wa 16. Meshaki, Shadraka, Abednego ambao walikuwa kwenye taifa, Nebukadneza anatangaza kila mmoja aabudu miungu aliyokuwa amesimamisha, lakini watu watatu wakasababisha Mungu akajitwalia utukufu. Inasemaje?
3:16.
Yes.
Neno la Mungu linasema, ndipo Shadraka, Meshaki na Abednego wakajibu wakamwambia mfalme Nebukadneza, hamna haja kukujibu katika neno hili.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kama ni hivyo, Mungu wetu tunayemtumikia aweza kutuokoa na tanuru ili liwakalo moto,
Ndio.
naye atatuokoa na mkono wako, e mfalme.
Kimbia mstari wa 24. Ndio.
24. Neno la Mungu linasema, ndipo Nebukadneza akastaajabu, akainuka kwa haraka, akanena, akawaambia mawaziri wake, je, hatukutupa watu watatu hali wamefungwa katika mikono, hali wamefungwa katikati ya moto?
Ndio.
Wakajibu wakamwambia mfalme, kweli, e mfalme.
Yes.
Akajibu akasema, tazama, mimi naona watu wanne, nao wamefunguliwa, wanatembea katikati ya moto, hadi hawana dhara.
Ndio. Nenda mstari wa 28.
28.
Yes.
Nebukadneza Akanena akasema, na ahimidiwe Mungu wa Shadraka, Meshaki na Abednego, aliyemtuma malaika wake akawaokoa watumishi wake waliomtumaini, wakaligeuza neno la mfalme na kujitoa miili yao ili wasimtukuze Mungu mwingine, wasimtumikie Mungu mwingine wala kumwabudu ila Mungu wao wenyewe.
Ndio. Usimtumikie. Malizia 29.
Basi mimi naweka amri ya kuwa kila kabila la watu kila kabila ya watu na kila taifa na kila lugha watakaoonekana neno, watakao nena neno lolote lisilowapasa juu ya huyu
Ya watu ndio. Yes. Mungu.
Mungu wa Shadraka na Meshaki na Abednego, watakatwa vipande vipande na nyumba zao zitafanywa jaa, kwa kuwa hakuna Mungu mwingine awezaye kuokoa namna hii.
Kuokoa namna. Bwana Yesu asifiwe. Mchapie Yesu makofi.
Amen.
Watu watatu wanaleta mabadiliko katika taifa la mfalme ambaye alikuwa amesimamisha Mungu mwingine kuinuliwa. Je, uko tayari kusababisha miungu ya ukoo wenu watu waiache wamfuate Mungu uliye naye? Uko tayari? Yanapoinuka yale mazito, wewe unatamani kumwamini Yesu huyu tuliye naye, lakini Baba anasema wewe unajidanganya, umesema mizimu ya babu na bibi na nani ndiyo leo utakaoiabudu. Wangapi wanaweza wakawa huu ujasiri wa kusimama na kusema mimi nitamwabudu Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo? Wangapi kwenye kanisa wapo? Baki kati ya askari 300. Jambo walifanya askari 300, Mungu alijitwalia utukufu kupitia wao. Haleluya. Lakini pia wapo watumishi mbalimbali. Ukiwatazama kina Elia, ni watu ambao taifa limekengeuka, wanasimama kwa mfalme na kusema na ijulikane Mungu wa nini? Wa kweli. Ikiwa Baali ndiye Mungu tumwabudu, na ikiwa Bwana ndiye Mungu tumfuate yeye. Elia na yeye anajitetea mbele ya mfalme Ahabu, wanaleta wanatoa sadaka. Elia amewaangalia tu, maana anajua yuko Mungu anayepaswa kuabudiwa. Wangapi wako tayari kumtetea Mungu wao pale unapokutana na magumu? Wangapi wako tayari kusema mimi kazi za kanisa nitafanya bila kuangalia hali ya upepo, mimi huduma nitatoa bila kuangalia changamoto ya maisha? Hebu chapa makofi kama upo. Anakuhitaji Mungu wewe usimame ili kusudi ajitwalie utukufu kupitia wewe. Hata kama mkiwa mnaimba kwaya watu 40, unaweza ukashangaa watu 30 ni waoga, watu wawili mkaifanya kwaya ikafika mbali, kwa sababu mnamjua Mungu mnayefanya nini, Mungu mnayemtumikia. Itakuja mialiko mingi, niwaambie wanakwaya. Haleluya! Wangapi wako tayari kubaki miongoni mwa askari 300? Hebu simama umshangilie Yesu, upige makofi na vigelegele. Mimi nimekubali, yaani nimemwambia Mungu kwenye askari 300 mimi ni wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Yaani injili itachapwa mpaka naingia kaburini na katika tu injili. Yaani kwa nimwambia mke wangu jana usiku, yaani hata kama nikifika kwa hakuna mtu. Nikaambiwa sasa, wewe umetoka wapi? Chuoni sasa kwenye ule mti utafute washirika, utakuwa unasali pale. Yaani hata ni wanifikishe tu waniweke mbu, hata wasinilipie pango la kulala. Yaani hii ngoma imeamua kujisacrifice. Nimeamua kujitumbua kati ya askari 300, na mimi nimemwambia Mungu nabaki ili yeye ajichukulie utukufu, watu wakamwona Yesu, watu wamwamini Yesu kwa ajili ya kumuona Busanji kutoka kijiweni kwenda Tabora kwa ajili ya Injili.
Unajua kuna watu hapa mnasitisha kufanya vitu kwa sababu ya uoga. Nikuulize kitu kimoja. Kwa mfano siku moja unatembea tembea labda unaenda hata miaka yako kwa miguu. Halafu ukabanwa kujisaidia. Kujisaidia ile kubwa. Si unajua njiani hakuna choo. Ukaamua pita kwenye kichaka. Wewe sasa ni mama. Umeangalia huku kulia na kushoto hakuna watu. Ila nafika tu kwenye kichaka. Ile unananili tu hivi hapo ghafla mbaba anakusalimia, mama habari yako. Utaendelea au utasitisha? Masanii watu ulizane. Wewe ni masanii sasa unakatisha kwenda kwa miekero. Ghafla unafika pale hivi kwenye totombe tombe. Unapanywa ile ngoma nzito. Unaangalia kulia na kushoto, no people. Halafu unaamua kukatisha pale. Unapo nanili tu swali imefika kwenye magoti, kama mama anasema baba habari yako, utaendelea utasitisha? Wengi wanasitisha. Kwa nini unasitisha? Si unamjibu tu mama salama, unaendeleaje huko poa? Halafu unaendelea kuupiga mzigo. Haikuweza. Konga kwanza hapo mwanangu, konga. Nani huyu? Suzu, ubarikiwe sana. Jambo la pili walilolifanya wale maskari 300 walifanya taifa lipate ushindi. Watu 300, askari 300 walileta ushindi katika nini? Katika taifa. Mtu mmoja unaweza kusababisha kuleta amani katika ukoo wenu. Kuna maukoo hayasalimiani, baba na mama na shangazi na bibi na babu, lakini anaweza kasimama mtu mmoja akasema, kwa nini tuwe na ugomvi? Kwa nini tusiwe na amani? Mungu anatafuta mtu mmoja ambaye atasababisha kanisa liwe na ushindi. Kijiweni wajue kwamba lipo kanisa la Yesu na yupo Mungu wa Juma Mathayo. Mimi nimekubali kubaki kati ya askari mia ngapi? Wewe kama ni hofu yako, mimi hata kunisalimia wewe baba habari yako na kujibu mama poa, mzigo unaendelea kupigwa. Watu wanaacha tu kujisaidia kwa sababu ya hofu, akisalimia tu habari yako ka hofu. Haleluya! Maskari 300 walileta ushindi katika taifa. Haleluya! Lakini namalizia tu siri kubwa, hawa maskari ambayo waliitumia walimsikiliza kiongozi wao nani? Gideoni. Bwana Yesu asifiwe. Malizia ule mstari wa 18. Ili kusudi uendelee kufanya makubwa, Mungu amekuletea kiongozi ambaye ni Juma Mathayo, na kesho anaweza akaondoka Juma Mathayo akaja pengine mwingine. Jifunze kusikiliza kiongozi wako wa kiroho ili kusudi Mungu akutumie kusababisha mambo makubwa ndani ya kanisa. Hebu jifunze pia kuwasikiliza viongozi Mungu aliyowaweka. Unaweza ukamjaji Busanji kama Busanji na madhaifu yake, lakini elewa, kabla Mungu hajaanza kumtumia Gideoni, mwanzoni alimwambia shujaa. Haleluya! Mungu akuangalia hali ya umasikini wa ukoo. Mungu anashuka kwa Gideoni anaambia wewe ni shujaa. Unapomwona Busanji ujue uko na shujaa, hata kama akiwa kama tongo tongo na kichwa kikubwa kama mpira wa kombe la dunia, hayo ni madhaifu yake binafsi, lakini Mungu anapomtazama anamwangalia ni shujaa. Unapomwangalia Juma, hata kama akiwa hana gari, lakini huyu ni shujaa ambaye Mungu amekwisha mchagua.
Amen.
Jifunze kusikiliza kiongozi wako, utafanya mambo makubwa miongoni mwa askari 300. Malizia
Waamuzi sura ya 7 mstari wa 18.
17.
17.
Yes.
7:17. Akawaambia, nitazameni mkafanye kama ninavyo.
Ndio. Tazameni.
Nitazameni mkafanye kama nifanyavyo mimi.
Nitazameni. Tazameni mchungaji wenu.
Angalieni,
Mtu anayetaka kufanya mambo makubwa ajifunze kwa kiongozi wake wa kiroho.
angalieni, nitakapofika mwisho wa kambi nitakuwa nifanyavyo mimi, nanyi fanyeni kadhalika.
Ndio. Gideon anawapa maelekezo wale maaskari Imeenda. Yaani unashangaa mchungaji anatangaza hili na yeye mtu kanisani tena anasimama, wewe mchungaji situendeshe. Naombeni sana msiwe ninyi. Naombeni sana msiwe ninyi. Ukitaka kuwini miongoni mwa askari 300, jifunze kumfuata kiongozi wako. Kama kuna sehemu umekosea, mshauri. Mshauri. Mzee, lakini unaonaje? Unaonaje? Ndio maana kama unasikiliza bunge, mtu akisimama kama anazungumza juu ya serikali, mimi nilikuwa natamani kuishauri serikali. Kama ulishaishauri utashangaa. Lakini sisi tulishashauri sana serikali, tunaombeni basi mtusikilize. Yaani wanatumia kauli tunatamani kuishauri Sio hivi ninyi serikali mnafanya kitu gani?
Serikali.
Sijui kama mnaelewa zile lugha. Kama ukimwona mchungaji wako Mathayo amekosea, lakini baba nilikuwa natamani kushauri. Unaonaje hii mibali iwe inakaa pale hivi? Kwa nini mchungaji umeweka mibali hapa? Si uniweke kule. Gideon anasema nitazameni Na kila aliloifanya Gideon, askari 300 walifanyaje?
mimi.
Walifanya. Ndani yake walitengeneza umoja, wakaleta ushindi katika. Barikiwe sana. Natamani kubaki miongoni mwa askari 300. Hebu simama kwa miguu yako. Simama tuombe, mpendwa wangu. Watu wanatamani kubaki miongoni mwa askari 300, lakini yamkini shetani anaingilia kati, unajikuta unarudi nyuma. Unatamani kumtumikia Bwana katika mwaka huu, unashangaa mke wako tu anakurudisha nyuma. Unatamani ubaki uifanye kazi ya Bwana njia ya matoleo, lakini unashangaa wanakwaya wenzako wanakurudisha nyuma. Wanaotamani ubaki miongoni mwa askari 300, kimbia mbele tuombe pamoja. Kimbia tu tuombe pamoja, wala sitaji kuita sana kwa maneno mengi. Kimbia tu. Mimi ni mmoja wapo. Nimemwambia Yesu natamani niwemo miongoni mwa watu 300.
Haijawa rahisi kufika hapa, ni mkono wa Mungu umenibeba. Haijawa rahisi kufika hapa, ni mkono wa Mungu umenibeba, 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 ni mkono wa Mungu umenibeba, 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 ni mkono wa Mungu umenibeba.
Unayemshikilia huyu binti, wewe pepo unayemshikilia huyu kijana, wengine sioni uhuru wake.
Napenda unavyofanya ahadi zako.
Haya, ninakuamuru, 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 ninakuamuru kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Toka, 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 toka kwa damu ya Yesu. Unasababisha udhaifu ndani ya mwili wake kwa njia ya magonjwa, ninakukemea kwa jina la Yesu. Hauna mamlaka, hauna mamlaka, hauna mamlaka. Wewe pepo la ugonjwa, wewe pepo la kukataliwa, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Pepo la umaskini lilomfanya Gideoni aone ni sababu ya kujitetea mbele za Mungu, kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Toka, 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 toka kwa jina la Yesu wa Nazareti. Sema Bwana Yesu, naja mbele zako, ninaomba unisaidie. Ninatamani niwe miongoni mwa askari 300 ili wewe Bwana ujitwalie utukufu kupitia mimi. Nisaidie Yesu, ninapokwama, ninapoona sababu za kibinadamu ndizo sababu, unisaidie Yesu. Wewe ni Baba, ninatamani nifanyie Ndani ya kanisa nisaidie Yesu kwa mwaka huu, kwa mwaka huu, kwa mwaka huu, kwa mwaka huu, nitumie kadri upendavyo, nitumie kadri upendavyo, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.